Moja kwa moja tukianza, tuanze taarifa hizi na taarifa hii ya kutia hofu ambapo machifu watano na raia wawili wamedaiwa kutekwa nyara na watu wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al Shabaab eneo la Elwak, kaunti ya Mandera. Inadaiwa kuwa machifu hao walikuwa wakielekea kazini wakati wa tukio hilo. Kamanda wa kaunti hiyo Julius Njeru amethibitisha tukio hilo na kusema msako mkubwa unaendelezwa kuwatafuta machifu hao. Kisa hiki kimejiri saa chache kabla ya Rais William Ruto kuzuru kaunti ya Mandera kwenye ziara ya siku 5 eneo la kaskazini mashariki mwa nchi. Rais anatarajiwa kuzuru Mandera Jumanne, Wajir na kisha kuhitimisha ziara yake katika kaunti ya Garissa siku ya Ijumaa. Tuungane sasa na mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf kwa njia ya simu atujuze mengi zaidi. Hamza, kuna msako mkubwa mpaka sasa unaoendelea katika eneo la Mandera. Labda kwa kutueleza kwa kina, ni yapi ambayo yanashuhudiwa sasa hivi katika kaunti hiyo kufuatia tukio la kutekwa nyara kwa machifu hao watano na raia wawili? Hamza, unanipata vyema? Tujuze tu kuhusiana na shughuli inayoendelea ya msako unaoshuhudiwa katika kaunti ya Mandera hii leo kutokea kwa kisa cha kutekwa nyara kwa machifu watano na raia wawili.
Siku ya leo katika sehemu hii ya kaskazini mashariki ambapo wengi wanajiuliza, je, ni watendi wa Al Shabaab ndio wanaonyesha ukali wao tena katika sehemu hii, kwa sababu ni eneo ambalo limeshuhudia kipindi tulivu cha miaka kama mitatu hivi. Eneo hili halijatokea mkasa ya mashambulizi au hata utekaji nyara kutoka sehemu hii, na hivyo basi machifu hao leo hii walitekwa nyara na watu ambao wanadaiwa ni watendi wa Al Shabaab. Na nikitaja tu machifu hao ni pamoja na Chief Ado ambaye ni chifu wa mji wa Wargadud, kuna Mohamed Kumi ambaye ni chifu wa Wargadud Mashariki, kuna Chifu Abdo ambaye ni chifu katika eneo la Kuramadoa, kuna Chifu Hachi ambaye ni naibu chifu wa Wargadud Mashariki, na pia kuna chifu ambaye anajulikana kama Indayare ambaye ni naibu chifu wa Wargadud. Watano hao pamoja na raia wengine wanadaiwa kutekwa nyara katika eneo la Iresuki ambapo ni kati ya eneo la Elwak na Wargadud, sehemu ambayo mara nyingi serikali inapiga darubini kwa sababu ya yale ambayo mara nyingi yanatokea katika sehemu hiyo. Kwa hivyo hali katika sehemu hii kidogo hali katika sehemu hii kidogo si nzuri, kwa sababu watano hao bado wanasakwa na vyombo vya usalama kama vile jeshi na pia maafisa ambao wanajulikana kama special forces ambao mara nyingi wanahudumu katika sehemu hii ya kaskazini mashariki, hasa katika eneo la mpaka wa Kenya na Somalia. Henry Okocha ambaye ni kamishna wa kaunti ya Mandera ametueleza kwamba machifu hao kwa sasa wanasakwa kutoka maeneo hayo wakisaidiana na maafisa wa taifa la Somalia ambapo wanahudumu katika eneo la Balad Hawa. Kwa hivyo ni njia tu ya kuhakikisha kwamba hali inarejeshwa katika eneo hilo. Ulivyosema hadi ni kwamba hali hii inatokea saa chache tu kabla ya Rais William Ruto kuzuru eneo la kaskazini mashariki, hasa eneo la Mandera ambapo anatarajiwa kuzungumza hapo kesho. Na baadhi ya ajenda kuu ya rais ilikuwa ni kufungua mpaka wa Kenya na Somalia, kwa sababu eneo hilo limekuwa limeshuhudia kipindi tulivu. Kwa hivyo maswali yanajiri, je, ni wakati wa kufungua mpaka au rais ataweza kubadilisha msimamo wake? Ni baadhi ya mazungumzo ambayo bila shaka yanazungumzwa katika sehemu hii. Hadia.
Naam, Hamza, ni yapi ambayo labda watu wanatarajia kutoka kwa shughuli ambayo inaendelezwa sasa hivi? Labda familia pia zimeweza kuwasiliana na vyombo vya usalama na shughuli tu ambazo zinaendelea kwa jumla, tukiangazia kwamba bado kuna ziara ya rais, labda unaweza kuzitaja ni zipi?
Matarajio ni kwamba watu wanasubiri kusikia kutoka vyombo vya usalama. Cha muhimu kwanza ni je, machifu hao watarejea kabla ya Rais William Ruto kuzuru eneo hili? Familia wana matumaini kwamba machifu hao watano watapatikana kabla ya labda Rais William Ruto kuzuru eneo hili. Je, Mengine ambao wengi wanazungumzia ni kwamba je, mpaka utafunguliwa ama utahairishwa, kwa sababu ni baadhi ya ajenda ambapo rais alikuwa nayo. Kwa hivyo bila shaka watu wanatarajia rais kuzungumzia suala la usalama katika eneo hili la kaskazini mashariki, kwa sababu imekuwa ni tatizo, japo imeshuhudia kipindi tulivyo kama nilipokueleza hapo awali, lakini matarajio ni mengi. Wananchi wanataka kusikia kesho kutoka kwa rais.
Asante sana mwenzangu Hamza Yusuf, na tutakuwa tunaungana naye hapo baadaye kwa mengi zaidi tukiendelea kufuatilia taarifa hiyo mtazamaji. Nikirejea hapa studioni nitakuwa naendelea na taarifa nyinginezo, lakini bila shaka tutakuwa